Matukio ya unyanyasaji na ukatili kwa watoto bado yamekuwa yakiendelea katika maeneo mengi hapa nchini. Jijini Mbeya limetokea tukio la aina yake lililoibua taharuki katika mtaa wa Iyela baada ya kifo cha kutatanisha cha mtoto wa Abdul Salum mwenye umri wa miaka 5 kinachodaiwa kusababishwa na mama yake wa kambo aliyetambulika kwa jina la Salome Edson. Kabla ya kifo cha mtoto huyo, inaelezwa kuwa mama yake wa kambo alikuwa akimtesa, kumpiga na hata kumnyima chakula, hali inayoelezwa kuchangia kifo cha mtoto huyo. Kwa taarifa zaidi tuungane na ripota wa MbeyaYetuOnlineTV Ezekiel Kamanga aliyoko eneo la tukio.
Kwa mujibu wa mashuhuda, wamesema Salome alikuwa akimpiga na kumtesa mtoto huyo mara kwa mara, hali iliyowachukiza majirani hao.
Tukio hilo lilivyotokea toka mwanzo mpaka mwisho mpaka tumefikia hapa. Ni kweli huyo mtoto alizaa nje. Huyo mtoto na Abasi mkubwa ni Abasi. Alikuwa anatembea naye manake toka kati tuko na mimi. Lakini maongezi yanayoongelewa mundano anasema mimi ndo nilimkuta huyo mwanamke, lakini huyo mwanamke ndo amenikuta mimi. Alikuwa anatembea naye toka kati mimi niko ndani ya ndoa. Ametembea naye mpaka baadaye akafanikiwa akazaa naye mtoto. Amezaa naye mtoto, sijajua huko mbele alikuwa anaenda vipi na huyo mwanamke. Baadaye wakachukua mawasiliano, sijajua alikokutana ni wapi. Wakawasiliana kwenye simu, mwanamke akaja mpaka kazini anapofanyia kazi. Akaenda siku ya kwanza penye anafanyia kazi, wakaongea, wakamaliza, akaondoka naye mtoto. Akarudi tena kwa mara ya pili. Alipomkuta kwa mara ya pili, akakuta watu wamekaa nje ya ofisi anapofanyia. Akasema namuulizia Salumu, akamwambia Salumu yupo ndani, ingia. Akaingia mpaka mule ndani. Kuingia ndani akasalimia, akakaa mtoto kwenye kiti. Yule mwanamke akasema nakuja nikamchukulie masweta kwa dada mtoto. Ile kusema nakuja nikamchukulie masweta kwa dada mtoto, ndo akakimbia moja kwa moja, hakuweza kuonekana tena. Baadaye mimi niko nyumbani sielewi hili wala lile. Kweli akafika na mtoto mpaka hapa nyumbani. Kwa kweli hakuweza kunieleza, kweli tukawa tunalumbana. Katika kulumbana, kabla ya kulumbana mwanamke akatuma message. Akasema mimi nimemtua huyo mtoto, nimeondoka, nimepanda gari naelekea Makambako. Ile message hakuweza kujibu. Huyo mtoto kweli akaa humu ndani. Na wana alipokuja yule mtoto alikuja kweli tumbo lake ni kubwa. Maana wanavyodai wanasema alikuwa amedumbukia kwenye matope, sijui shimo la maji machafu. Alikuja kweli na tumbo kubwa. Kwa kweli mimi watu wakanishauri wakasema mnunulie dawa za minyoo. Nikamnunulia kweli dawa za minyoo yule mtoto nikampa, kuendelea mbele kweli tumbo likapungua. Limepungua tumbo, nimekaa naye. Kwa baadaye kweli mimi nilimchapa yule mtoto kwa sababu alikuwa amejisaidia kusema mama nataka niende uani. Kweli nilimtandika. Baada ya hapo nikaomba msamaha, nikasema samahani, nilikuwa nimefanya vile ni hasira. Niliomba msamaha kwa wanakijiji wote, tukawa tunaendelea.
Baada ya kifo, taratibu za mazishi zikiendelea, lakini minong'ono ilivyozidi ilihatarisha usalama wa Salome, hali iliyomfanya balozi wa mtaa huo Joshua Magesa kutoa taarifa kituo cha polisi Mwanjelwa, ambapo polisi walidai kuwa wanamhitaji mlalamikaji, ambapo mama mzazi wa marehemu alitoa taarifa kituo kikuu cha polisi Kati, hivyo polisi kuagiza baba mzazi wa marehemu Salum Abbas mwenye umri wa miaka 35 pamoja na mwili wa marehemu Abdul uliokuwa msikitini upelekwe polisi kwa ajili ya uchunguzi. Ismail Abbas mwenye umri wa miaka 10 baada ya kupata ridhaa kutoka kwa kaka yake amesema Abdul alikuwa akinyimwa chakula na kupigwa mara kwa mara na shemeji yake kwa kutumia mkono wa mwavuli.
Shemeji alikuwa anamchukua Abdula ile fimbo akimchapia, anachukua anamfinyia, anavyomfinyia ikivunjika inamkata, inavyomkata tu anamfinya bado anamrusha juu ya meza, akitapika anamchukua anamrusha chumbani, anasema nisubirie huko huko. Alafu akija huko hajamaliza kudeki anamchapa, anamchapa, afu anamrusha sebuleni, anamwambia toka nje. Na alivyoshatoka nje anaenda Abdul, anavyoenda akimaliza kudeki amwambia ingia ndani, anaingia Abdul anakaa pale pale anapokaaga. Muda wa kula anaambiwa njoo ule. Akifanya kama hivi kimfano Abasi anamwambia ukinigusa na kupiga. Abdul akipita akimgusa anaweza kumpiga. Shemeji asemi lolote mpaka kasi anasema msamea basi, kwani kukugusa amekupiga.
Asikii, anaendelea kumpiga, anavyoendelea kumpiga ndo anakuja huko Abduli anakimbia, anaenda kunawa, ananawa tayari, anavyonawa anaanza kula, anavyoanza kula, akimaliza anaenda kukaa pale pale, anatoa vitu, anaenda kuosha tayari. Kama akitapika tena anamchapa, kila akifanya kosa anamchapa, wanamsemelea, anasema mama, Abduli leo ametoka nje ameenda kula kwa bibi mama Pendo, ameenda huko amempa andazi na juisi, anaanza kumchapa, mchapa, anamchapa, kila akifanya kosa anamchapa. Ndio mara siku ndo Abduli kama hivi hayupo, ametuacha.
Aidha, mtoto wa Salome Catherine Salum mwenye umri wa miaka 10 amesema marehemu alikuwa akipigwa mara kwa mara na mama yake. Maulidi Abbas mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni baba mdogo wa marehemu amesema swala hili limemsikitisha na kwamba mara kwa mara alikuwa akishuhudia shemeji yake akimpiga marehemu, ingawa hakuwa na namna kutokana na yeye kuwa mgeni, kwani amekuja hivi karibuni akitokea Morogoro.
Kwa sababu tangu afike ndo mzozo ukaanza, na kama siku ile alimpeleka hospitali mwanaye kaka, mimi niliona ni jambo jema, kwa sababu unatamati maneno aliyasema ule ni mzigo. Hilo neno mimi nilichukia na brother tu alichukia, lakini sema nikachukulia labda kama kalopoka hivi, yani kama vile wanasema kama mtu kalishwa dawa tu kajua kusema anavyopenda mwenyewe. Lakini dhahiri ile neno mimi sijalipenda. Brother tu alivyokuwa mwanae ameanza kuumwa, alimchukua alimpeleka hospitali. Kurudi mimi aliongea ye mwenyewe shemeji, hivi anafanya nini kakaako? Abasi akiwa akiumwa ampeleke hospitali. Ananiambia nenda hospitali na mtoto hela hiyo hapo. Lakini huyu mwanae mbona kambeba leo kaondoka naye?
Mwana Shantiwa mwenye umri wa miaka 60 ni baba mwenye nyumba amesema yeye akiwa msikitini katika ibada ya mazishi alipata taarifa kutoka polisi kuwa mwili upelekwe polisi baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa mama wa marehemu aliyefungua jalada la uchunguzi polisi.
Wakachagua vijana wakaenda kuchimba kaburi. Baada ya hapo tulipokusanyika hapa tena watu wananchi wakaja wengi, mbali ya wanaubalozi, ndio wakaanza kuzuka, huyu mtoto hajafariki kwa ajili ya kuumwa, ni kama kwenye huyu mtoto amefariki kwa ajili ya mateso na kupigwa, inatakiwa maiti kachunguzwe hospitalini. Lakini sasa wazazi bado hawalalamiki, na sisi wengine tukashinda, na mimi mwenyewe nikashindwa mahali pa kuanzia, kwa sababu wazazi wanasema alikuwa naumwa, ila wanajamii wanasema huyu lazima maiti yake ikachunguzwe. Wazazi wao wenyewe hawalalamiki. Baada ya hapo wale wazazi wakasema hapana, tukachukue maiti twende msikitini ili taratibu za mazishi zifanyike. Na kweli tumeongozana na mimi mpaka rufaa, tumechukua maiti tukapitia huko kwa msikitini, tukaja hapa tukawaleta akina mama, maana Waislamu hawaruhusu wakina mama kwenda kuzika.
Mtoto huyu wa kike wanasema kwamba amempiga, lakini sijui kama kweli, hapa hatujui. Sawa.
Na mahusiano yako ikoje na hapa?
Na huyu mtoto aliyepigwa, na huyu mtoto mahusiano yangu yako kwa bibi yake. Mimi ni shemeji yangu, bibi yangu walikuwa hao watoto wa kakangu, tunasema kakaangu marehemu alikufa mwaka 82.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnline TV, endelea kufuatilia baada ya uchunguzi mwili huu taarifa gani itakayotolewa na daktari, lakini pia kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Musa Twaibu atakapothibitisha juu ya kifo hiki. Kutoka hapa kata ya Iyela jijini Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto, wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28. Kwa wateja wa Dar es Salaam na wateja wa Mtwara, piga simu namba 0766 84 99 33.